E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, bado yuko na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi bwana akiamua kumwamulia Zari Boss Lady, yani ni hatari. Ogopa. So nimetoka kuletea stori za Mange Kimambi ambazo kaweza kumwandikia Zari Boss Lady, lakini pia na maoni ya watu mawili matatu ambao watu bwana wameweza kudondosha kuhusiana na Mange Kimambi, ugomvi wa Mange Kimambi pamoja na Zari Boss Lady, ambapo Zari ndo alianza kwa kumwambia Mange Kimambi anahitaji maombi kwa sababu anaonekana ana depression, ana mental health na nini, anahitaji msaada wa haraka kwa sababu kila kukicha lazima amzungumzie Zari. Na Mange Kimambi sasa ndo akaja kumwambia kwamba mimi na wewe nani ana mental health? Unalipa wanaume ili unalipa small boys ambao ni masikini unaokota vijijini huko ili wakupe ududu, fanya masajali kama 100, lakini hakuna mwanaume wa maana ambaye yuko willing kushika mwili wako, tofauti na hao small boys ambao unanunua kutoka huko vijijini ambao wana umri sawa na vijana wako. Sasa hapa amekuja na kumwambia na kuweka kwanza hapo, yani kwenye picha pale ameandika Ugandan sauce kwa sababu Zari Boss Lady waga anajiita Ugandan sauce. Naona bwana. Sasa hapa Zari Boss Mange Kimambi amekuja hapa na kumchambua sasa huyu anayejiita Ugandan sauce. Hasa kwamba hiyo sauce basi itakuwa ina testi kama poison. Kama hakuna hata mtu ambaye yuko tayari kuitest unless mpaka walipwe pesa na kojoa. So anasema hiyo sauce ambayo anajiita wewe ni Ugandan sauce, anasema hiyo sauce must taste like poison, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye yuko willing kuitest unless they get paid, unless mpaka walipe na kojoa. Anasema seriously kabisa, Bitu Kinao lazima roho ikuume uone wenzio kina Mange Kimambi wamebaki na vikalio kama ndimu na wana wanaume wa maana wamewaoa na kuwaweka ndani, ila wewe na kalio lako la juujuu kama breki za Honda inabidi ulipe village boys ndo wakuguse hilo kalio na lia mie. Kwamba Bitu Kinao lazima roho yako ikuume uone wenzio kina Mange Kimambi wamebaki na vikalio vyao kama ndimu na wanaume wa maana wamewaoa na kuwaweka ndani, lakini wewe na kalio lako la juujuu hilo kama breki za Honda inabidi ulipe village boys ndo wakugusa hilo kalio na kojoa. Anasema this life is not fair. Sema kwamba nilisikia bwana baada ya Shakibu kufanya interview na mimi, Bitu Kinao yuko kwenye mawindo, yuko kwenye hunt kutafuta new underaged sex slave. Anasema kwamba ili aweze kuwa naye. Parents hide your sons, kwa sababu tayari Zari Boss Lady yupo kwenye mawindo. So anawaambia wazazi, jamani, ficheni watoto wenu kwa sababu kuna mganda huko anawatafuta watoto wenu awaweke awatekea ili wampe ududu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasoma hii kwa kwamba anamsomea hii mama yangu ili aweze kumlinda sana brother wangu kwa sababu umetoa tangazo kwamba parents inabidi wafiche watoto wao na kojoa. Oh my God. Sawa kwamba hii bwana ni ya kudhalilisha sana. Zari, nenda katafuta vibabu wenzio hawa ma underage no. Zari, sawa kwamba inatakiwa uende ukafungwe wewe kwa sababu unabaka, ni mbakaji wewe. Akaja akasema pia kwamba dada Mange, mbona unajieleza sana, dawa imekuingia nini? Huyu akaja akasema dawa gani sasa? Mange Kimambi anatumia Zari Boss Lady kuwavuta Waganda kwenye page yake, kwenye app yake. Zari anaambulia kuaibika, sio kwamba ana haha. Huyu akaja akasema pia kwamba maneno yamemwingia hayo, kasa kwamba jirani ndo imemwingia, maana ameweka energy zote for nothing in return. Naona bwana. So huyu hapa anasema Mange Kimambi hapo anacheza kama Pere, kwamba bwana yeye kuchambana hivyo na Zari Boss Lady anapata something in return. Anapata Waganda kwenye app yake, lakini Zari Boss Lady yeye hapati chochote in return, tofauti na kuzaririka na kuaibika, na invest energy yake kubwa kwenye vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku apate chochote. Kwa sababu kwamba inauma, no matter what Zari to say or do, inauma. Yani mpenzi wako, mume wako anakwenda kufanya interview na adui yako juu ya dollars na kumpigia debe kabisa kwa app yake, inauma. It doesn't matter the interview. Alimzungumzia wife or not, lakini inauma. Sema kwamba sasa kwamba yani dada wa taifa nao ame won 10, amewin 10, lakini Zari Boss Lady ana 0. Kwa kwamba hii aisee nitakiwa akanywe dawa ili apunguze maumivu ya kichwa. Anasema kwamba inauma. Mwingine pia akaja akasema kwamba anayesoma comment hii Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia milango ya baraka na mafanikio. Kila aliye kucholea mstari wako mwisho hapa leo Mungu anaenda kupindua. Huyu akaja akasema kwamba chonde chonde Mange Insta, asije kwamba bwana Insta asije akakufungia. Yeye akaja akasema Zari bado yupo juu jamani. Kwa sababu kwamba bado waandika magazeti tu Mange. Kwa sababu kwamba kama unaamini Mungu atatenda miujiza, okay. Yeye akaja akasema just najiuliza kwa sauti, hivi Mama Kenzo anaishiwaga maneno kweli? Huyu akaja akasema kwamba ndio maana hutakiwi kumchokoza kwa sababu haishiwi maneno huyu binti.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running